Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu yangu mtazamaji wa Mponda Online TV. Karibu katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutamzungumzia jini anaitwa Amiru, Amirul Makani, Amirul Makani. Huyu ni katika aina za majini ambaye leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutamzungumzia. Lakini ni kuombe kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ndugu zangu, Amiru almakan huwa nau'un min anwa'il jinni, huyu ni katika aina za majini. Wa huwa yaskunu fil buyuti, na jini huyu huwa anaishi ndani ya majumba. Yaskunu fil buyut, anaishi ndani ya majumba. Wal marahidu, kadhalika anaishi chooni. Jini Amiru huwa anaishi ndani ya nyumba au anaishi chooni. Wa aghlabu, na wengi katika hawa majini, yani Amaru sasa watakuwa wanaitwa wa aghlabu man yaskununa fil manazili maana min almuslimin. Na huyu jini katika wale ambao wanaishi ndani ya majumba wengi wao wanakuwa ni Waislamu. Wa hunaka min diyanatin ukhra, na wapo majini wengine ambao wana dini mbalimbali. Wapo Waislamu majini, na wapo majini wengine wa Kristo, na wapo majini wengine Wayahudi, na wapo majini wengine wapagani, bimaana hawana dini taban. Lakin aghlabuhum muslimin, lakini wengi katika hawa majini huyu Amiru wengi wao wanakuwa ni Waislamu, wengi wanakuwa ni Waislamu. Wa hum la yuudhuna illa fi halati nadira jidda, na hawa mara nyingi huwa hawamuudhi mtu isipokuwa mara moja moja sana. Lakini huyu sakinu elmarahidh, huyu ambaye anaishi chooni, wengi wao wanakuwa ni mashayatin, wanakuwa ni mashaitan. Walidhalika yajibu listi'adha min alkhubuthi walkhabaithi qabla dukhuli ila alkhala walhammamat. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kumuomba Allah atukinge kabla ya kuingia chooni, kwa sababu kule chooni kuna jini anaishi anaitwa Amiru. Lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Anas ibn Maliki amesema, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam idha dakhala alkhala, Rasulullah alikuwa akiingia chooni anasema a'udhu Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khabaithi, muttafaqun alayhi. Huyu khubuthi na khabaithi ni majini. Khubuthi ni jini wa kiume, khabaithu ni majini wa kike. Na hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Na katika hadithi, ndugu zangu, ni kwamba idadi ya majini duniani ni kubwa kuliko idadi ya binadamu. Idadi ya majini ni kubwa kuliko idadi ya binadamu. Ibtidaan min abina Adam ila yaumina hadha, kuanzia baba yetu Adam alayhi salam mpaka leo hii ni kwamba idadi ya majini ni kubwa. Wadhalika lituli a'marihim, kwa sababu majini wanaishi umri mrefu sana. Majini wanaishi umri mrefu sana. Wa qillatu man yamutu minhum, na kwa sababu ni majini wanakufa, lakini huwa hawafi mara kwa mara kama tunavyokufa sisi bani Adam. Kwa hivyo fala tajidu buq'atan fil ardi illa wa amiru yaskunuha, hakuna sehemu katika ardhi, hautapata sehemu katika ardhi isipokuwa huyu jini Amiru utakuta anapatikanwa, kwa maana anaishi katika sehemu hiyo. Na dalili za nyumba anayoishi huyu jini Amiru, dalili za nyumba anayoishi huyu jini Amiru, dalili ya kwanza, kutembea vitu juu ya bati. Kutembea vitu juu ya bati, hiyo ni dalili ya nyumba ambayo anaishi jinu Amiru. Dalili ya pili, kulia mapaka ovyo madirishani. Kulia mapaka ovyo madirishani ni katika dalili za nyumba anayoishi jinu Amiru.
Kulia mapaka ovyo madirishani. Tena kwa masikitiko makubwa, mapaka mengine unakuta yanalia kama binadamu. Unasikia paka analia, anasema pilau pilau, maana sio nyau sasa, inakuwa ni pilau. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani mkubwa huu. Na wewe ukisikia jini usiku kang'ang'ania dirishani kwako pilau pilau, wewe pekenyua dirisha kidogo, alafu muulize kwa mchango wa mchele. Yani hilo pilau unalosisitiza kwa mchango wa mchele au mchango wa nyama. Sio anasumbua sumbua watu wamepumzika. Tena muda mwingine ndio mnajiandaa sasa kula kile chakula cha usiku na mamie sheghele, yeye analeta taabu. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya nyumba ambayo anaishi jinu Amiru. Dalili ya tatu, watoto wadogo kulia sana, hasa ifikapo saa 8 usiku. Watoto wadogo kulia sana hasa ifikapo saa 8 usiku ni katika dalili za nyumba anayoishi jinu Amiru. Taban. Na dalili ya nne, kuhisi mtu amekatiza mbele yako. Unaweza ukakaa ukumbini au chumbani ukahisi kama kuna mtu amekatiza mbele yako chap, basi hiyo ni dalili ya kwamba humo ndani kuna jini Amiru anaishi. Dalili ya tano, kuona kivuli cha mtu kimekatiza mbele yako. Kuona kivuli cha mtu, kivuli unaweza ukakiona ukutani kimekatiza au sehemu yoyote ndani ya nyumba yako. Hiyo ni dalili ya kwamba katika hiyo nyumba mnaishi pamoja na jinu Amiru. Naam. Dalili ya sita, kusisimkwa mwili ukiingia ndani. Kusisimkwa mwili, unakuta mwili unasisimka hivi Hiyo ni dalili ya kwamba humo ndani kuna jinu Amiru anaishi. Dalili ya saba, kuhisi harufu ya mafuta mazuri bila ya kujua ilipotokea. Kuhisi harufu ya mafuta mazuri bila ya kujua ilipotokea. Yani hakuna mtu ambaye kwamba labda amejipulizia perfume humo ndani au amepaka mafuta labda ambayo yana harufu nzuri, lakini unashangaa unahisi harufu ya mafuta mazuri, perfume au air fresh. Hiyo ni dalili ya kwamba humo ndani kuna jini Amiru anaishi. Ama dalili ya nane ni kuhisi harufu ya chakula. Kuhisi harufu ya chakula kama pilau, biriani au hata walinazi, au hata harufu ya chipsi kuku, au hata harufu ya chipsi. Unaweza ukahisi harufu ya chipsi ndani ya nyumba. Hizo ni katika dalili za nyumba ambayo anaishi jinu Amiru. Sasa namna ya kumuondosha humo ndani, endelea kufuatilia mada zetu, subscribe channel yetu, tutaelekeza, tutatoa mada ya namna ya kumuondosha, ama unaweza ukawasiliana na mimi kupitia nambari zangu za simu ambazo ni 0652286323 kama utahitaji visomo vya nyumbani kwako, kama utahitaji dua za kumuondosha huyu jinu Amiru ndani ya nyumba yako, wasiliana na mimi kwa nambari zangu hizo ili tuje tukusaidie. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.